Cha Zaburi mlango wa 5, kichwa cha somo la leo kinasema Mkristo ufanye nini maadui wanapokuinukia? Mkristo ufanye nini maadui wanapokuinukia? Tuko kwenye mlango wa 5 wa kitabu cha Zaburi tunachosoma katikati ya wiki. Leo tumesoma tayari mistari kwa 12. Tumesoma mistari 12. Na kama nilivyosema awali na leo nitarudia, Zaburi mlango hasa kuanzia wa 3 kwenda mpaka wa 7. Na hata mbele kidogo kwenye mlango wa 9 na kuendelea na sehemu nyingine za kwenye Biblia, lakini hasa hizi Zaburi za 3, 4, 5, 6 hata hii hata ya wiki mbili zijazo ya 6 na 7 zinahusu habari ya kama udhaifu wetu mbele za Mungu, labda maadui wanapokuinukia, maadui wanapokuinukia au udhaifu tu wa mwili, labda ugonjwa unapokuinukia, yani kuna taabu unaipitia ambayo huna nguvu nayo, namna nini cha kufanya, ama ni nini cha kufanya, ama ni namna ya kufanya, vyote vile katika milango hii kuanzia wa 3 na kuendelea mpaka wa 7, na kama nilivyosema hata mbele kidogo tutakutana na zaburi za namna hiyo. Lakini hii zaburi ya 5 pia inaanguka katika zaburi ambazo ukisoma vizuri unakuta zinaitwa zaburi za mapatilizo. Mapatilizo ni nini? Ni kama kumwombea mtu muovu ambaye hana mpango kabisa wa kupona. Kumwombea aangamie haraka ili kusudi uovu wake usiendelee kudhuru watu wengine. Hicho kitu kipo nacho. Wakati na kama nilivyotangulia kusema hapo awali na sio kwenye kitabu hiki hata kabla. Hii ni doctrine, ni fundisho kubwa la Kikristo, Mkristo wa kweli anajua Biblia yake. Kuna maadui wa aina mbili. Tushasema kuna wale wanaitwa maadui, watu ambao hawatutakii mema, ambao hatuongei vizuri, hatuelewani ama kwa vyovyote vile, ama hamuongei kabisa kwa kuepuka fujo na nini na kelele. Lakini ukitaka kuweka katika makundi, kuna makundi mawili. Tukiangalia makundi kwa jinsi ya kiroho, kwa macho ya kiroho, kuna makundi makubwa mawili. Kuna maadui wanaokuja kwa sababu ya ni maadui wa Mungu kimsingi. Lakini kwa sababu hawamwezi Mungu, wanakuwa wanakutafuta wewe. Kwa mfano kama mtu anahubiri injili ya kwenye Biblia ya kweli, kwa vyote vile lazima watu watakuinukia. Wanakuwa adui zako, lakini sio kwa sababu wanakuchukia labda una rangi mbaya, una sauti mbaya, wanakuwa tu wanachukia ule ujumbe. Lakini kwa sababu hawawezi wakafanya chochote, wanashughulika na yule mwenye kuutoa. Hao ni maadui, kimsingi ukichunguza ni maadui wa Mungu. Ndio, kwa mfano Paulo alikuwa na maadui wengi. Kristo alikuwa na maadui wengi, walikuwa wanamtafuta mpaka alikimbilia Misri. Tena hivi wewe niulize, Kristo alikimbilia Misri na kukimbilia Misri? Alikuwa chini ya miaka miwili, ndio sio? Ni kwa sababu alikuwa mtu mbaya mpaka wakamchukia kabla hajafikisha miaka miwili? Hapana, kwa sababu walikuwa wanajua kilichomleta. Kwa hiyo hawakumchukia, kwa sababu kama angekuwa anamchukia alikuwa hajafikisha miaka ya kuchukiwa. Lakini pia kuna hilo ni kundi la maadui wanaoinuka kwa sababu ya njia zetu. Na hawa wainukii Wakristo wengi, kwa sababu Wakristo wengi hawako katika kundi la kusimama na Mungu kiasi cha kuweza kusababisha maadui au kusababisha wadui. Kwa hiyo sana sana unaweza kukuta hawa maadui watu hawajui kwa sababu hawakutani nao, kwa sababu hawako katika nafasi ya kushambuliwa. Lakini huwa wanakuwepo. Sasa tunapokuwa tunasoma Injili, tunasoma Zaburi kama hizi, tunasoma maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Daudi, lakini ni uvuvio wa Roho Mtakatifu wa Mungu, ni maneno yanayoongelea habari za mtu aliyesimama na Mungu, anayetenda mapenzi ya Mungu, alafu pembeni yake kuna waovu hawamtakii mema au wanataka kumwangamiza. Lakini pia kuna kundi la pili la maadui, maadui wetu sisi wenyewe. Ama tunashindania cheo, ama tunashindania majivuno, ama tunashindania tabia mbaya tu zake au zangu au vyovyote vile, tabia hazishibani, haingiliani. Wapo wa namna hii. Maadui zetu kwa Mkristo mwenye kujua kweli ya Mungu, maadui zetu kama sisi. Ukaona kwamba huyu mtu anichukii kwa sababu ya neno la Mungu, anichukii kwa sababu ya mienendo yangu ya kimungu. Mungu anasema watu wa namna hiyo wala tusiwaombee mabaya, tuwaombee mazuri. Na adui zetu anasema adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Tujifunze kwanza. Biblia inasema Kusamehe dhambi, kusamehe uovu, kuna funika. Sehemu nyingine anasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Kuleta tu amani katikati yetu. Nani amesikia maneno haya? Kwa hiyo tuyasikie. Sasa wakati mwingine ni vigumu sana kutofautisha haya makundi mawili. Ni vigumu sana wakati mwingine. Lakini kwa mtu ambaye ana macho ya kiroho atajua. Mimi nikwambie ukweli kabisa, mimi nikiona kuna mtu ambaye tunatofautiana, naweza nikajua tumetofautiania nini. Either mienendo yangu au ya kwake haikuendana. Lakini wale ambao ni kwa sababu tu ya misimamo yangu, mienendo yangu katika mambo ya Mungu, nao nitajua. Kwa nini? Utakuta wameanza hivi karibuni, wakati ulipokuwa ufanye hayo mambo ulikuwa huna watu, hawakuchukii watu wa namna hiyo, hawapo. Ukishakuta wameongezeka. Sehemu nyingine anasema kwenye mlango wa 3 anasema Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Sehemu nyingine anasema ni wengi kuliko wingi wa nywele za kichwa changu. Anasema wamenizidia, wamezidi wingi wa kichwa changu. Ni nywele za kichwa changu. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, ukiona unavyoendelea kumkaribia Mungu ndivyo uadui, chuki zinavyoinuka, ujue kwamba walio wengi miongoni mwao ndo hao ambao wanamchukia Mungu lakini hawana cha kumfanya, wanachukia neno lake, hawezi kalichana, hawezi kalitupa, lipo litadumu, wanaanza kupambana na yule mwenye kulibeba.
Amina.
Vyovyote vile uadui unapoinuka tufanyeje? Sio kwamba ni somo kubwa kivile. Sio somo ambalo ningetamani sana kulifundisha siku ya Jumapili. Lakini nikikutana nalo kwenye Zaburi au kwenye kitabu chochote kile nitalihubiri kwa sababu huwezi kujua kwa nini Mungu ameleta kipindi kama hiki. Hata kama nilifundisha somo linalofanana na hilo mlango wa 3 na wa 4. Manake kwa nini Mungu kaendelea kuweka mistari yenye kufanania huo ujumbe? Manake kuna kitu analenga. Kwa hiyo kama tulivyosema maadui kwa ujumla wetu, hata wale, kwa sababu mara nyingi maadui hatutawajua kama ni wa Mungu au ni wetu wenyewe. Kwa hiyo kwa ujumla mimi ujumbe naweza kukupa wewe na mimi najibu. Wakondoka nao. Tujitahidi kutafuta amani na maadui zetu hata kabla hatujafikiria kuwaombea zaburi za mapatilizo. Kwamba wapatilizwe, waanguke, waangamie haraka. Kwa sababu huwezi ukajua wale watu labda wanatuchukia kwa sababu ya mienendo yetu. Jamani wanadamu tuna mienendo mingine mibaya. Kabisa. Unakuta mtu labda amependa, unampenda, unamheshimu, unamfanya nini bado anakugeuka. Unakuta labda mtu amekutendea mambo mengi lakini unaenda unafanya kitu kibaya. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote katika yote, yote katika yote imetupasa kujaribu kutengeneza na wanadamu kwa kadiri inavyowezekana. Ukiona umeshindwa kabisa, nikiona nimeshindwa kabisa kutengeneza vizuri nao, kwa sababu unaweza kutengeneza upande wako, upande wa pili ukakataa kutengenezeka. Kwa sababu sio wa kwako. Basi jitahidi kutulia, usianzishe vitu. Usianzishe vuguvugu lako binafsi. Ili kusudi ule kule kupoa poa kujaribu kutuliza moto pande zote.
Amina.
Au ukishambuliwa usijibu mapigo. Usijibu mapigo. Haya yakisemwa hakumaanishi kwamba turuhusu madhambi yaendelee bila kuyakemea. Hapana. Sehemu nyingine anasema hubiri neno wakati ufao na wakati usiofaa, na hana maana kwamba ni madhabahuni pekee kama hapa. Hapana, hata majumbani mwetu. Anasema karipia, kemea.
Amina.
Na anasema na wakati mwingine anasema kwa mafundisho yote bila kuacha kitu nyuma. Jamani tuweze kumsikia Mungu. Leo tutaona mistari iko 12 kama nilivyosema, sio mingi sana. Tutaona vipengele kimsingi ni vingi, hii mistari hafanani. Ukigawa katika vipengele vidogo vidogo. Lengo la kugawa vipengele ni kujaribu kutafuta vitu vya kuondoka navyo kwamba okay, tukisoma mistari yote 12 mtu anaweza kukumbuka ni upi, lakini tukiweka kwenye katika makundi maalum kwamba hii inahusu hiki. Mfano mistari mitatu ya kwanza tutaona habari za maadui wanapotuinukia, tufanye maombi, tufanye sala. Lakini tutaona mstari wa huo ni wa kwanza mpaka tatu, mistari mitatu. Mistari minne mitatu mingine 4 mpaka 6 ni habari za kuimba sifa za Mungu. Mungu, tunapotaka msaada wa Mungu lazima Mungu, na sio kwa Mungu tu, hata kwa wanadamu. Ukitaka mtu, we hamuoni sasa hivi kwenye siasa, si watu wote wanaimba sifa. Lengo ni ili kusudi Uweze kumotivate au kama vile kumshawishi au kuminfluence yule mtu aweze na Mungu aweze kukusikia. Lakini sifa za Mungu ni za kweli, za wanadamu nyingi sio za kweli. Mstari kipengele cha 3 kuanzia mstari wa 7 na 8 mstari hii miwili ni habari za wajibu wetu. Maadui wanapotuinukia tukisali ni vizuri. Tukitaja sifa za Mungu ni vizuri, lakini tusiishie hapo, tutimize na wajibu wetu. Kuna vitu vya Mungu, kuna vya kwetu.
Amina.
Vile vile na uadui ndivyo unaweza kutokea kwamba kuna vitu vinatokana na yule wa pili, kuna vingine vinatokana na mimi. Upande wa kwangu. Watu tuna tabia ya kutaka vitu vyote viwe upande wa pili. Mimi niko kamilifu, hapana. Kwa hiyo tunaona wajibu tufanye nini? Alafu tutaona habari za kisasi. Sasa hapo ni Mungu anapochukua hatua. Kwamba nimetimiza wajibu wangu, nimemwomba Mungu, nitegemee Mungu akilipa kisasi badala ya mimi. Wewe mwambie hakuna uovu unaopita hivi bila kulipa kisasi. Cha Mungu. Kisasi kikubwa cha Mungu ni kile cha kutupa watu katika jehanamu moto kwenye hukumu ya mwisho. Hicho Mungu aliona ni kikubwa sana, akaona akiwekee wokovu wa bure kwa wale wote walio tayari kuingia katika ule wokovu kupitia kwenye mlango wa Kristo Yesu.
Amina.
Lakini maisha yetu ya mwilini, Biblia inasema sehemu nyingine inasema anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Amina.
Sio kusema kwamba yale maneno yametungwa na wanadamu, hapana, ni ya Mungu.
Amina.
Anasema atakayechukua mateka atachukuliwa mateka.
Amina.
Ni tujifunze vile vile kwamba yale mambo tunayoyafanya, labda mtu ni binti ukaenda ukafanya mambo ukija kuwa mtu mzima mabinti zako na wenyewe wanakufanyia.
Ndiyo.
Labda ni baba unafanya kipe pepe pepe watoto wako nao wanakuja kufanyia mwisho kwa. Vyovyote vile itakavyokuwa kuna tabia ya kwenda na kujirudia.
Ndiyo.
Lakini mara nyingi na huu sio ujumbe mgumu sana kuelewa, unaeleweka. Lakini ni vizuri kukumbushana. Mara nyingi tunajisahau wanadamu. Na sio wewe unayenisikia, mimi mwenyewe. Kuna ni rahisi kusoma na kuyaelewa haya wakati mwingine tukasahau. Ni maumbile ya kibinadamu. Lakini neno la Mungu linapokuwa linaendelea kuguswa, kukumbusha, lazima kumbukumbu itaendelea kuwa mpya kile itwapo leo. Na kipengele cha mwisho, baada ya kisasi cha Mungu, badala ya kufanya kisasi chetu tumruhusu Mungu afanye kisasi chake, kuna ahadi za Mungu. Zile anazokufanyia wewe. Labda amemlipa adui aliyekuonea kwa ajili ya kweli ya Mungu, anamlipa kisasi, anakuja kukutimizia ahadi zako.
Ndiyo.
Unajua nikwambia Mungu ana ahadi nzuri na wanadamu, nzuri tu. Anasema nina mawazo mazuri mazuri matupu ninayowazia kwa ajili yenu. Ule mstari wa warokole ule. Ni uko kwenye Biblia hata kama wataubeba huo peke yake ndio wanataka kusikia, lakini ni wa kweli vile vile. Ni wa kweli. Hem, tuende katika vile vipengele. Ufanye nini? Nifanye nini maadui wanapotuinukia? Nitangulie kusema pia kabla sijaenda kwenye mistari, samahani. Sio kusema kwamba mistari 12 inakuwa imemaliza kwenye Biblia nzima kwamba ni hivi vya kufanya tu. Kuna majibu sehemu nyingine, kuna vitu vingine vya kufanya sehemu nyingine. Lakini vile vinavyosemwa kwenye maandiko tunayosoma leo ni vile ndivyo tutakavyohubiri. Tunaweza kugusa vingine nje, lakini huwezi kumaliza masomo ya kwenye Biblia ndani ya siku moja, hata siku moja.
Amina.
Na vitu vitakuwa vinabaki viko nje ya muktadha wa somo siku hiyo. Kwa hivyo maadui wanapotuinukia kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kuvaa silaha za Bwana. Unafanya nini? Lakini leo kataja baadhi ya silaha, kataja silaha ya maombi, ya sala. Kwa hiyo tuangalie mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maadui wanapoinuka tusali vipi? Hem, tusikie hoja ya maombi yetu. Mstari wa kwanza anasema, Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu.
Amina.
Ni kumkumbusha Mungu kwamba Mungu nakuomba unisikilize. Na hata katika kuomba haitoshi kumpa Mungu orodha ya mahitaji yetu peke yake. Okay, kuna sifa za Mungu. Mfano mzuri ni ile sala ya baba yetu iliyo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6, Luka 11. Haitoshi kutoa orodha ya mahitaji yetu peke yake. Ni pamoja na kumkumbusha Mungu akujibu, anijibu. Wakati mwingine majibu yanaweza kachelewa. Au yakaja tusiyaelewe kwamba Mungu ashajibu. Lakini mara nyingi Mungu akijibu anahakikisha kwamba anatupa taarifa kwamba hili ndio jibu ya lile Hitaji lako. Kwa hiyo anasema uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Kutafakari ni nini? Ni mambo yanayoendelea katika nafsi, katika mioyo yetu, katika fikra zetu. Wewe tunapokuwa na mioyo tafakari zisizompendeza Mungu, hata majibu ya Mungu ya maombi yetu hayapendezi vile vile. Anasema ukuangalia kutafakari kwangu. Wewe ni Wakristo wachache wanaweza kutumia hili neno wakamwambia Mungu, Mungu naomba ukuangalie kutafakari kwangu. Ni kumwambia Mungu naomba hiki hiki na hiki, lakini ndani ya moyo wangu usiingie kubaya. Sitaki kusikie kuna harufu mbaya. Na ni kweli mioyo yetu tujifunze kuwa sehemu nyingine anasema Mungu nichunguze uone kama kuna uovu ndani ya nafsi yangu. Tuone kwenye mlango wa 7. Hem chunguza niangalie, ingia ndani uangalie kama kuna katika hii purukushani, huu adui unaoinuka mimi, hemo niangalie upande wangu nione kama kuna hila yoyote niliyoitunza kwenye moyo wangu. Mstari kwa mfano wa 3 anasema katika Zaburi, hutafika huko wiki mbili zijazo. Anasema Zaburi 7:3 anasema Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mkononi mwangu. Huko ndiko kumuomba Mungu atafakari, ataangalie tafakari zetu, angalie nia na makusudi yetu. Wewe maeneo ambayo Wakristo wanadamu hawataki kumuengage Mungu au kumleta karibu Mungu ni katika tafakari zao na mambo yanaendelea kwenye mioyo yao. Lakini ndipo kunakotokea maovu yote. Anasema ndani ya mioyo ya wanadamu kunatoka uchafu mwingi, uovu, washerati, ugomvi, hasira, matukano, kiburi, upumbavu, vitu kama hivyo anasema katika kitabu cha Marko mlango wa 7 mstari wa 19 20. Tujifunze kuhakikisha kwamba kabla huje ni kama mtu unataka ukaribishe labda wakaguzi. Mungu ni mkaguzi. Huwezi ukawakaribisha kama una vitu vichafu chafu waje waone ule uchafu. Tujifunze kuwa na nia zilizo nyeupe, zilizo safi, zilizotakasika ili kusudi tunapomwomba Mungu, Mungu asije akaona mapungufu pale badala ya kushughulika na wale tunaoomba atutetee, anaanza vipi mbona nyumbani kwako kuko hivi? Tengeneza kwanza kabla sijafikiria maadui zako. Ndiyo. Ndiyo. Hem twende mstari ule wa pili anasema hivi. Usikie sauti ya kilio changu, uisikie sauti ya kilio changu, e Mungu wangu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bado hiyo ni kwenye muktadha wa kuomba. Mungu uisikie sauti ya kilio changu. Tukumbuke kumkumbusha Mungu. Ngoja niulize hata katika maisha ya kila siku ukiwa una kitu unakihitaji kwa mtu, ukaenda ukamwambia mara ya kwanza bana na vitu vikapita. Ukaja ukaona labda hujapata, hujaambiwa, hujaona mrejesho. Unaenda unaongeza orodha ya pili au unakumbushia vile vya kwanza kwanza? Unakumbushia vya kwanza, si ndio? Ni kumkumbusha Mungu uisikie sauti yangu, nisiwe nasema bure. Kwa sababu wakati mwingine Biblia inasema, Mungu anasema mimi kwa sababu na mimi nikiongea hawasikii, basi na mimi nitaziba masikio kwenye shida zao. Ni Mungu anasema hivyo. Nenda katika kitabu cha Mithali, mlango wa kwanza, nenda Zekaria, sehemu nyingi nyingi nyingi. Zekaria 7:13, Mithali 1:24 na kadhalika. Kwa hiyo na ukiangalia lugha inayotumika pale, uisikie sauti ya kilio. Kilio ni nini? Ni wakati ambapo huna msaada. Mtu ukikosa msaada, kinachofuata ni kilio tu. Watu wenye nguvu hawanaga kilio. Labda siongelee kilio cha msiba. Hawanaga manunguniko na masikitiko, wanachukua hatua kwa sababu wanajiweza. Lakini tunatakiwa tuende mbele za Mungu kama wasio na nguvu. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika Korinto wa pili 12:9 anasema ni wapo dhaifu ndipo nguvu za Mungu hunijilia, ndipo nguvu za Mungu huonekana. Tusiende kwa Mungu. Leo hii kuna watu wengine wanaenda kwa Mungu, wanaenda kuomba kama vile kumlingishia nguvu zao walizo nazo. Wanaongea kwa kiburi kingi. Wanaongea toka toka. Unaona kabisa kwamba hana msaada, hahitaji msaada tu, anafanya kwa maonyesho.
Kwenye makanisa yao kwa mitume na manabii huko. Na wengine wenye nguvu zao. Mstari wa 3. Kwa hiyo tuko tunaangalia maadui anapotuinukia tuwe katika hali ya kuomba, na sio kuomba tu, ni kuomba tukuonyesha udhaifu wetu kwamba msaada pekee, tegemeo pekee ni Mungu, ni Kristo Yesu, ni Mtakatifu Mungu mwenye kututia nguvu. Hata ukiomba mtu aje akusaidie, akija akakuta unajitosheleza. Labda tuchukulie labda mtu anataka, siku hizi watu wanafanya mabajeti makubwa ya harusi. Unakuta labda wana bajeti ya milioni 30. Tena hiyo ni ndogo wakati mwingine. Wanafika pale unakuta wameshakusanya milioni 29. Ndani ya wiki mbili za kwanza. Bado harusi iko miezi miwili mbele. Wana milioni 29. Utaenda haraka sana na wewe useme naongeza milioni 2. Sisi wanashajiweza, wanahitaji nini? Tunapoenda kumuomba Mungu lazima tumaanishe na sio kumaanisha, lakini tumuonyeshe Mungu kwamba tunahitaji ule msaada wake. Naye anaona sababu ya kuingilia kati. Kwa sababu Paulo anasema mimi ninajua ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu za Mungu zikinikalia. Kulia kwangu, kuugua kwangu, mstari ule wa pili, kilio changu. Mstari wa 3 anasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia sala yangu na kutazamia. Huyu ni mtu ambaye ni serious katika kuomba. Anaamka asubuhi na mapema. Leo hii watu tuna tabia, wa Kristo nisikilize vizuri. Leo la. Leo tuna tabia ya kuomba pale tunapokuwa tuna shida. Napo ni pale shida ambayo tunaona hatuwezi. Wakristo anaweza kaenda kaomba siku kama ni mwanafunzi anaenda kwenye mtihani, kidogo hapa anakuwa na wasiwasi. Kwa sababu hajui. Au kama amepanda ndege anaweza akakumbuka kuomba kwenye. Yaani kwa sababu hiyo sehemu anakuwa hana nguvu nayo. Lakini wewe maisha ya kawaida anajitosheleza Mungu. Lakini Daudi mfalme, sijui hii barua hii Zaburi andika akiwa ameshakuwa mfalme au la, vyovyote vile. Mtu mwenye nguvu vyote vile. Anakuambia asubuhi na mapema nitakuamkia. Nitaiweka siku yangu mikononi mwako ili kusudi nguvu zako zikanifunike. Tujifunze kumtafuta Mungu mapema. Anasema Mungu Mungu wangu nitakutafuta mapema. Asubuhi, usiku kabla sijalala, hata katikati. Mkristo anaye sali asubuhi na usiku sio Mkristo mbaya, ni mzuri. Hem, jaribu kufanya hivyo, lakini haitoshi. Mkristo mzuri humwomba Mungu kila wakati. Na hiyo asubuhi na huo usiku sawa, lakini na nyakati nyingine ndani ya siku. Hebu wewe Mkristo mzuri anakula asubuhi, anakula na usiku peke yake, hapo katikati anakuwa amefunga. Hapana. Kwa hiyo tunaona sala zetu zinatakiwa zitangulie. Tusiwe wale watu ambao tunasali baada ya tatizo kutokea. Sala zetu, maombi yetu yawe yatangulie kabla matatizo hayajatuzingira. Hoja ya pili tumeona kwamba maadui wanapotuinukia mbali na sala na kuomba, lakini tukumbuke sifa za Bwana. Unajua unapotaka hata mwanadamu, unajua tabia nyingi za kimungu, ndio sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa katika mfano wake. Kabisa. Hata mwanadamu akishagundua kwamba humwamini sifa zake, kama hujui, hawezi akajitoa. Lakini akajua kwamba anategemeka kweli kweli, anaaminika, basi ataonyesha, atathibitisha kule kuaminika kwake. Sifa za Bwana. Mstari wa 4 anasema. Mstari wa 4 anasema, maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Lazima ule utakatifu wa Mungu tuukiri. Huo ndio utakatifu. Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki 1:13, Habakuki anasema Mungu aliye mtakatifu ambaye macho yake hayawezi kaangalia dhambi. Yaani Mungu na dhambi vimeachana mbali. Ndio sababu anaihukumu kwa nguvu zote. Lazima ucha Mungu wa Mungu, amini utakatifu wa Mungu tuweze ku acknowledge, kuweza kukiri na kuthibitisha. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hata kaa kwako. Mstari wa 5 anasema hivi. Mstari wa 5 anasema wajivunao hawatasimama mbele za macho yako, unawachukia Wote watendao ubatili. Leo hii taswira ya Mungu ni Mungu ambaye hachukii chochote, waovu kwake. Lakini nadhani tumwamini nani? Tuamini Wakristo wanaoamini vitu vyao vya moyoni mwao, tuamini neno la Mungu. Anasema unawachukia. Wewe tunapoenenda katika tabia mbaya zinamchukiza Mungu. Hata kama ni watoto wake. Hata kama ni wanaye tumwamini Kristo. Zinamchukiza Mungu. Anasema wajivunao, hasa majivuno. Leo hii dunia imejawa na majivuno. Hata asiyestahili. Unaona kabisa mtu huyu hakuwa na sababu ya kujivuna 1, 2, 3, 4, lakini majivuno. Na mara nyingi wale watu ambao wana vitu vya kujivunia au vya kujivuna ndio unakuta mara nyingine hawana. Na nahisi mtu okay, leo nitamsema vizuri. Mara nyingi namsemaga vibaya, ngoja nimseme vizuri. Kuna mtu anaitwa Bakhresa, nasikia nitaji. Ni nani nadhani kwamba Bakhresa yuko pale anatembea na kwa kujivuna kila siku kwamba ana hela nyingi? Wakati mwingine hata huwezi kumjua kama yupo. Sawa. Sio sifa nzuri sana kwamba hapana nisitoke hapa nikasema kwamba ni wale wanaotoa mifano kwa watu wa namna. Lakini kuna mazingira na mazingira. Lakini ngoja sasa mtu atoke apate kamshahara kake ka kwanza au ka tatu. Akosea apate kagari ka kwanza. Majivuno ndipo yanapo peperuka juu. Wewe kwambie wenye nacho hujivuna, wasio nacho hujivuna. Lakini sisi, lakini wewe, lakini mimi tujifunze kuto kujivuna, tuwe nacho tusiwe nacho.
Amina.
Ndio jamani. Na sio kwa ajili ya vitu tu peke yake. Wakati mwingine watu hujivuna kwa maumbile, wakati mwingine wanajivuna kwa kabila lao, wengine wanajivuna kwa utaifa. Yaani kwa vitu, hata vitu ambavyo usingetegemea. Na hakuna kitu kinaudhi. Bora mtu ajivune akiwa anastahili kujivuna. Unakuta mtu hastahili kujivuna, hana cha kujivunia, lakini ukashtukia majivuno yako kile juu kabisa yanapepea. Yaani unajisikia kinyaa. Unajua mtu akijivuna katika kitu ambacho kinamfanania kidogo unaona sawa. Lakini unaona mtu hastahili hata kujivuna. Alitakiwa analia na kusikitika. Ukakuta tayari kajivuna. Ni aibu. Na sio aibu. Usipaka awe na mshipa wa aibu. Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Tuko wote. Haya maneno yanakuangalia wewe na mimi. Wewe mwambie mtu ambaye anataka kuwakomesha wengine yeye hawezi kufundisha mambo kama haya. Kabisa. Kama haya, kama ni wewe mwambie ukiona mtu anafundisha kitu fulani ujue ndicho chenye kuujaza moyo wake. Ndio. Ukiona mtu kila siku mahubiri yake ni kwenye tu pesa pesa na tu sadaka sadaka, na ndicho tunachohubiriwaga tu. Moyoni mwake ndio tumejaa hutu. Ni tamaa. Mstari wa 6. Tuko tunaangalia sifa za Bwana kwamba Mungu ni mtakatifu. Mungu mtakatifu. Mstari wa 6 anasema hivi, utawaharibu wasemao uongo, Bwana humzira muuaji na mwenye hila. Haya ni maneno ukiyapitia, ukiyasoma haraka haraka unaona maneno ya kawaida. Asemao uongo. Wewe wabe, uongo unaudhi. Uongo unatesa. Lakini hauishi uongo tukasema wenye hila. Wenye hila ni nini? Ni watu wenye madhara yaliyojificha. Unajikuta kuna mtu labda anasema ni rafiki yako, mnapanga pamoja nini, akipita huku nyuma anakusema mabaya. Hila hizo. Au anakutafutia mabaya. Na hiyo sio mwingine, huyo mtu wa kwanza ni mimi, ni wewe, ni wewe unayetufuatia yote yule. Leo hii bado na sio leo hii, maana nyingi wa Kristo tunataka tuwaseme watu wabaya lakini wakiwa kule sisi tukiwa upande mzuri. Hapana. Sisi na wao. Wao zaidi kwa sababu mtu hayuko hata tayari kukaa mbele ya neno la Mungu akalisikia kama hili. Watu wengi hawezi akakubaliana na mahubiri nayo kuhubiria wewe kabisa. Kwa sababu kwake ni mazito. Lakini yanatoka wapi? Si kwenye Biblia. Kwenye Biblia tupo. Ndio sababu sasa hivi watu wanachambua, anachukua kamstari kwenye Yeremia kamoja, anaenda anachukua kingine kwenye sijui Hosea, anakusanya kingine sehemu fulani nini, anakuwa na tumstari twake tutano tu kumpa sifa na kuweza kutukana watu wengine.
Baada ya hapa anaanza kutafuta mistari ya kuiba sadaka na nini. Wewe mwambie waache waibe. Zile vitu wanavyoviiba ni vya muda. Watavilipa. Na wasema kina nani? Wewe mwambie ni mara mia mtu anayeiba akiwa kwenye nafasi ya ajira kuliko mtu anayeiba katika nafasi ya utumishi wa Mungu. Kosa kubwa kabisa. Kabisa. Hem tusome, anasema utawaharibu. Ni hayo ni mistari ni kuzitaja sifa za Mungu kwamba Mungu uovu haangaliani nao, atausamehe, ataufanyia hivi, ikishindikana na uswaga na uharibu. Na hivyo ndivyo inatakiwa iwe. Wewe baba, usifuge uovu ndani ya nyumba yako. Uharibu, ujifunze tabia za babako wa mbinguni. Hem tuone katika Zaburi hii, Zaburi kitabu cha Zaburi hiki, Zaburi ya 101 mstari ule wa 8 anasema hivi. Zaburi ya 101:8 anasema, mstari wa 8 wa Zaburi ya 101 anasema hivi: Asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao ovu na mji wa Bwana. Unaweza kusema niwatenge na familia, niwatenge na wanangu, tenge na kanisa. Mstari wa 6 anasema macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia, hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila. Yale yale tulikuwa tunasema. Nasema watu wa hila tusiwafuge fuge na tusiwaweke katika saiko zetu za ukaribu, watatufundisha zile hila. Amina. Okay, nitaka msisitizo, atakayebeba yabebe, asiyabeba tutakutana naye huko mbinguni kwa Baba.
Amina.
Lakini mimi nitasema. Na nitajaribu kupambana kuyaishi. Nikishindwa nitamwomba Mungu na nitasikia tena, nitasikia tena. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Tunaona kwamba lazima tujitenge na tabia. Wewe mwambie leo hii kuna watu akishagundua mtu ni mjanja mjanja, mtu wa hila, watu wanamweka karibu kwa sababu anaona ndicho chombo chake cha kumfidi, cha kumjaza umbea na maneno na uongo na usaliti na ugomvi na maneno kama. Jamani tujifunze wakati mwingine. Kuna mistari ya kwenye Biblia, leo sio somo la leo na muda umeenda, lakini kuna mistari kwenye Biblia ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 15 na Wakorintho wa kwanza 15 na Warumi 16, sehemu nyingi nyingi anasema tuwe na ufahamu na ujuzi katika mambo mema ya kimungu, na yale mambo ya mabaya yale tuwe washamba. Yaani mimi nikisikia mtu ni kijana hajui jina la kasino hata moja hapa mjini, hajui vijiwe, hafanye nini, wengine watakwambia ni mshamba, mimi nitakwambia ni mcha Mungu. Unakuwa mjinga katika mambo ya machafu. Lakini kuna watu wengine muulize kila mbinu zote za ujanja ujanja anazijua. Na Mungu ajua mioyo ya watu wake. Hoja ya tatu tumeshaona maadui wanapotuinukia, cha kwanza tukaona maombi yetu. Na nikasema hivi, sijui kama nisitize, ngoja nisitize kwenye maombi pale, labda nisahau. Kwamba hivi kuna silaha nyingi. Maadui ni mtu ambaye au ni namna, ni jinsi inayokuja dhidi yako ambayo unatakiwa upambane nayo. Au basi Mungu wako apambane nayo. Vyote vile kuwepo na mapambano. Tunapo ile hoja na nilitaka kuisitiza katika kuomba kwetu. Nitaisitiza, nafikiri sikuisitiza vizuri. Ngoja nitaiweka vizuri wakati ninavyoendelea tutakutana na kitu kama hiki. Katika kule kuomba kwetu. Nikasema hivi, nimekumbuka, asante Kristo. Maombi, sikiza vizuri, maombi zile sala zile Hasa za kumlilia Mungu tunapokuwa tumeingia katika mkono wa adui. Sio kusema kwamba ndio zana pekee. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka mwisho wa mlango, mbele kidogo karibu na mwisho wa mlango pale. Anaongelea zile silaha saba za Mungu. Ziko silaha nyingi. Wakristo wanayojua ni moja na wanaijua kwa jina, wanaitumia kidogo, hawaitumii sana, lakini silaha moja hapo ni maombi, ni sala. Biblia hizi za Kiswahili zinapenda kuita dua, sio lugha ya Kibiblia hiyo. Ni sala au maombi. Au maombezi. Vyote vile kuombea watu wengine. Lakini yote katika yote, sio kusema kwamba silaha ni moja, sio silaha ya kuomba tu, hapana. Lakini hapa aliyoitaja kubwa ni moja sana. Kwa nini? Kwa sababu silaha ya maombi ndio silaha ya haraka haraka. Mfano unaotoa ni kwamba iwapo manake adui tayari ashafika mlangoni kwako. Cha kufanya ni nini? Ni kule kuomba mkono wa Mungu kusaidia mwenye nguvu kuliko wewe.
Amina.
Lakini kama katika maisha yetu ya kila siku ukitegemea silaha ya maombi peke yake utashindwa na vitu vingi. Vitu vingine unatakiwa uvishinde kwa silaha nyingine.
Amina.
Ziko nyingi. Lakini silaha ya haraka haraka. Na mfano unaotoa ni kwamba kwa mfano kama una njaa sana. Una njaa sana imefika pabaya. Silaha ya haraka sio kukimbia kwenda kupika, utachelewa njaa unaweza hata kukosa nguvu za kusimama na kupika. Silaha ya haraka sana ni kutafuta chakula kilichopikwa, labda unaenda hotelini au umeenda kwa mamalishe, babalishe, ukala chakula ukapata nguvu. Sasa hapo ndio unaweza kujipanga. Lakini je, kulima au kuwekeza si njia mojawapo, si silaha mojawapo kushindana na njaa?
Ndiyo.
Lakini itakusaidia siku njaa imekufika mgongoni?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tujue ni silaha zipi tunatumia wakati gani. Wakristo wanajua silaha moja na wanao wanaitumia wakati sio wenyewe.
Ndiyo.
Kuna silaha za kusimama katika kweli. Unasimama, kuna silaha za neno la Mungu ambao anasema ndio upanga wa Roho. Kuna silaha ya wokovu, chepeo ya wokovu. The helmet of salvation. Silaha ziko nyingi na kila moja unaitumia wakati inapokuwa efficient au ina uwezo wa kufanya kazi kwa ubora kuliko nyingine. Adui anapokuwa amefikia mlangoni kwako, kwangu, silaha ya haraka sana ni ya kuomba, ni ya sala. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa nakumbushia hiyo nayo isije kaeleweka vibaya. Hoja ya tatu, adui anapotuinukia ni wajibu. Wewe mwambie kila mtu ana wajibu. Mimi wakati mwingine naangaliaga vitu duniani ninaviweka katika muktadha wa mambo ya Mungu. Naonaga kwa mfano lile linyati lile. Unakuta lina kinama kidogo. Kile kinama ni chepesi, kinakuwa bado kama kizembezembe hivi, simba wanakipenda kweli kweli, yani wanakila kwa wepesi kabisa. Unakuta kama ni mama yake au ni lile kundi linaenda napigana na yale masimba, umeshaona bila shaka. Alafu kile kindama unakuta kama kijinga jinga nacho kinakimbia ndani, kinaingia ndani katikati ya wale masimba.
Ndiyo.
Kilikuwa kina wajibu na chenyewe kiende kikajifiche ndani ya kundi la mama yake wale.
Ndiyo.
Nani ananielewa? Wakati Mungu ananipigania, anakupigania, lazima tujifunze na sisi tuna wajibu.
Amina.
Leo hii watu wanataka aende apige maombi, hana wajibu wa kufanya. Hapana. Kwa nini mtu upende vitu visivyo vya kweli au visivyo tosha? Hem tuangalie hoja ya tatu ni ya wajibu. Mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema hivi. Bali mimi, unaona alikuwa anamwongelea Bwana, baadaye amejigeukia yeye. Ni ono wajibu mimi. Mstari wa 7. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani kwako, nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho nikielekea hekalu lako takatifu. Maana tuingie nyumbani kwa Bwana, tufanye mambo ya Bwana. Ni pamoja na kusujudu, ni pamoja na kufanya kazi, wakati mwingine pamoja na kuwajulisha, kufanya maelekezo ya Bwana, kuwajulisha watu wengine wokovu. Tuna wajibu wakati Mungu yuko anatupigania vita tusivyoweza, tuwe tunafanya wajibu wetu kwa ambao Mungu ametupa. Wewe hakuna kitu kizuri kama kuona mtu anayetimiza wajibu wake ukiwa Unamtetea, unamfanyia jambo lake. Unasikia vizuri.
Ndiyo.
Nani mwenye kusikia maneno? Au yamekuwa magumu sana? Sina kama ni magumu. Kwa hiyo tuna wajibu. Tuna wajibu kuhubiri injili, kufanya mambo ya Mungu, kuyaishi maisha ya utakatifu, usafi. Wewe huwezi ukazimaliza dhambi katika maisha yako, lakini kuna dhambi tuna uwezo wa kuzishinda.
Amina.
Ndio. Kwa mfano ukiacha labda umeacha simu yako kwenye chumba. Kuna mtu ukaja ukakuta simu imetoka na jamaa na yule mtu hayupo. Unaweza ukasema siwezi nikamshuku huyu mtu. Labda ile simu umesahau umeacha kwenye begi lako sehemu nyingine. Kumshuku ni kitu kinaweza katokea. Ni dhambi ambayo inaweza kuwa ngumu sana kuishinda, lakini kuna dhambi nyingine za kwa nini mtu dhambi ya ulevi kwa mfano. Uasherati, uchafu ambao mtu anaweza kaamua kuufanya kwa makusudi. Kwa hiyo kuna zingine ambazo ziko katika uwezo wetu, kuna nyingine ambazo zote za kila dhambi iko nje ya uwezo wetu kwa kiasi kikubwa. Bila sema bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Lakini kuna nyingine ni nyepesi zaidi na nyingine ni ngumu zaidi. Sehemu nyingine sasa sema kwa namna hii jambo halitoki isipokuwa kwa kuomba na kufunga.
Amina.
Inahitaji nguvu nyingi zaidi. Kwa hiyo ule wajibu tunaouweza wakati Mungu yuko anatupigania tuutende. Vipi kusoma neno la Mungu? Leo hii Mkristo wa leo ukimwambia asome neno la Mungu kama anavyosoma Facebook, utachukiwa sana. Utaonekana ni mtu wa injili mbaya kabisa. Kabisa. Ukimwambia muda anaotumia kuangalia TV, muda huo huo autumie kusoma neno la Mungu, ngoja nikwambie kwamba utachukiwa. Kama ni wadui utainuka.
Ndiyo.
Mstari wa 8. Wajibu, mstari wa 8. Anasema hivi: Bwana uniongoze kwa haki yako kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, mbele ya uso wangu. Mstari wa 9 anaendelea mbele. Ni sehemu ya wajibu, naweza nikafafanua zaidi, lakini ni sehemu ya wajibu kwamba tunapotenda, lakini Bwana naye yuko pamoja, anatenda pamoja na sisi. Huwezi kufanya kitu bila Bwana mwenyewe kushiriki katika njia zako. Hem tuende katika kipengele cha 4. Kisasi. Kisasi ni malipizi, malipo, kutegemea malipo ya Bwana ambayo wewe makosa tunayofanya sisi wanadamu, maadui tunajaribu kujilipia sisi wenyewe. Na nikijilipia na wewe kujilipia, yule adui anaweza kuwa na nguvu akatuumiza zaidi. Lakini wewe ngombe, Bwana anapolipa kwa niaba yangu na kwa niaba yako, kwa niaba ya yote anayemwamini, yale malipo ni anatosheleza zaidi. Ndio. Kwa hiyo lugha ya Kibiblia ni kisasi. Ni kisasi cha Bwana. Sehemu nyingine Mungu anasema siku ya kisasi kwenye Zaburi ya 63. Alikuwa anasema tuiona huko mbele kidogo. Sio Zaburi samani. Isaya 63. Anasema nimechoka kuvumilia, siku ya kisasi ilikuwa ndani ya moyo wangu. Ndio sababu nikafika sehemu fulani nikawaleta wanadamu wote nikawaketisha katika kiti cha hukumu kwa sababu nimevumilia sana.
Amina. Amina.
Mungu anasema. Kwa lazima kisasi kilizidi kwenye moyo wangu. Mungu ndiye amesema, sio mimi. Kabisa. Ni neno la Mungu limesema. Kwa hiyo lazima tutegemee kisasi cha Mungu badala ya kutegemea kisasi chetu. Wakristo tunapenda kujilipia kisasi. Sehemu nyingine anasema iache ghadhabu ya Mungu, iache hasira ya Mungu ifanye kazi yake.
Amina.
Na wewe ulize leo hii unaweza mkaa shasikia. Kuna watu wakati mwingine wanafika sehemu fulani, ni kitu kibaya na kipinga kabisa. Wanafika sehemu fulani kama kuna vibaka, kwa sababu anasema nikipeleka kibaka kwenye vyombo vya dola, baada ya muda mfupi navikuta tena mtaani vinaendelea kuniibia tena vinanichukia zaidi. Dawa yake tunachukua sheria mkononi. Ni kosa kuchukua sheria mkononi. Ndio sio? Lakini tunapokuwa hatuna imani kwamba mamlaka itatulipia kisasi, ni vigumu kuitegemea. Ni rahisi mtu kwenda ukajaribu kujilipia wewe kisasi kwa sababu unajua kisasi cha kule sikiamini. Wewe mwambie kisasi cha Mungu kinatosha.
Amina.
Mungu akiamua akamsamea adui yangu, mimi nitasema Mungu ni mwenye haki. Lakini mara nyingi Mungu hulipa sawa sawa na matendo ya wanadamu.
Amina.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima tutegemee kwamba kisasi cha Mungu, malipo ya Mungu yanatosha. Hatuhitaji kuweka mikono yetu kwa maadui zetu. Mara nyingine imetupasa kukaa kimya dhidi ya maadui zetu. Kabisa. Mstari wa 9 anasema. Zaburi ya 5:9 anasema, maana vinywani mwao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Umesikia neno kujipendekeza? Sasa hivi ulimwengu kujipendekeza jina lake la kisasa inaitwa uchawa.
Ndiyo.
Ndio jina lake halisi. Lakini hilo hata kabla halijapata hilo jina kuna kipindi litakufa, tulitaisha miaka ijayo. Lakini neno la kujipendekeza litadumu. Miongoni mwa vitu ambavyo leo hii wanadamu wanapenda mtu mwenye tabia ya kujipendekeza. Wewe ngombe Mungu anachukizwa na mtu mwenye tabia ya kujipendekeza. Kwa sababu katika kujipendekeza tuwe kufundisha kwenye kitabu cha Mithali, katika kujipendekeza ni kutafuta wengine waangamie, sisi tupate faida ya bure. Sawa. Tuko tunaangalia kisasi cha Mungu. Je, Mungu atawafanyaje hawa watu? Mstari ule wa 10 anasema hivi. Wewe Mungu uwapatilize, maana lipa wewe, mimi sishughuliki nao. Wewe mtu anapokukosea, anaponikosea, ninapomkosea mtu nakuwa wa kwanza kabisa nimkosea ni Mungu aliyeweka miongozo yake ya kweli na ya haki. Kweli kabisa. Mstari wa 10 anasema wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao, uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Kisasi cha Mungu. Kisasi cha Mungu. Amen. Mungu hutetea lakini Mungu pia huangamiza. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza alipokuwa analia yule mama alikuwa anaitwa Hana dhidi ya adui yake alikuwa anaitwa Penina mbaya wake, anasema Mungu anainua na Mungu anainua na Mungu anaangamiza. Mungu huinua hufifiza. Mungu hutajirisha na Mungu huyo huyo hufukarisha. Tuombe Mungu haki yake. Tujifunze kuitafuta haki yake. Sehemu nyingine anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake kwanza. Haki ya Mungu. Kweli. Tujifunze kutafuta haki ya Mungu. Tusome. Kwa hiyo tunaona kisasi cha Mungu. Ngoja nikwambie, ni rahisi watu wengi, watu wanapotutendea mambo ambayo ndiyo sio, mambo ndivyo sivyo. Wakati mwingine tukakosa cha kufanya, tunawakomiti kwenye mikono ya Mungu kwamba Mungu atashughulika nao. Mara nyingi, nikwambie ukweli kabisa, tunaweza kuondoka tukawa tunasema ni kama nimeshindwa, ningekuwa na cha kufanya ningefanya, lakini sina cha kufanya, ngoja nimwachie Mungu. Lakini unakuwa huamini kama Mungu kuna chochote hasa atakusaidia. Hiyo sio. Unaona tu ni kwamba tu ningekuwa na cha kumfanya, ningekuwa na uwezo wa kuchukua nyundo nikamponda kichwa na nini, kana kwamba Mungu hapana. Mizani ya Mungu ni ya haki sana. Mizani ya Kristo ni ya kweli. Kama tungekuwa tunaponda vichwa vya wote waliotukosea, tungeshaponda wengi. Na sisi tungepondwa vile vile, wote tungeishia kupondwa. Kwa wakati mwingine pia Mungu anaweza kaamua kuwasamehe wale watu, kunisamehe mimi niliyemkosea yule ambaye ameumia kwa sababu tu ya Kristo aliyelipa. Kabisa. Lakini Mungu akiona kwamba kuna kitu cha kulipa atalipa. Hata kiacha hivi. Penye kustahili kulipa mtu specifically anamlipa specifically. Hem tuende katika kipengele cha mwisho, kuzitumainia ahadi za Bwana. Kwamba ameshalipa kisasi, kwamba tumeshamuomba, kwamba tumempa sifa zake, tumetimiza wajibu wetu na nini, lakini vile vile ahadi zake kwa wamtumainio, wamtegemeao, ambao hawako tayari kujilipia wao kisasi, wakitumainia nguvu za Bwana. Ahadi zake kwa hao wamtumainio. Hem tuende katika mstari ule wa tuende katika mstari wa 11 na 12 anasema hivi. 11 na 12. Mstari wa 11 anasema hivi. Anasema nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe umewahifadhi walipendao jina lako, Watakufurahia. Hakuna matumaini na ahadi nzuri za Bwana kama kwamba wao mtumainio Bwana, wao wanaomkimbilia. Sehemu nyingi katika Biblia, nitasema sehemu chache, lakini karibu Biblia yote anasema yeye ajaye kwangu, hiyo ni Yohana 6:37, sema yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeye anayekimbilia kwangu, labda huko wamekushinda, huko wamekupiga piga, huko wamekukimbiza, huko wamekufanya yote, ukasema nakimbilia mikononi mwa Kristo. Anasema yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Sehemu anasema mlango wa Yohana 10:28 anasema hakuna mtu anayeweza kukuondoa katika mikono yangu na mikono ya baba yangu, kwa sababu baba yangu ana nguvu kuliko wote. Tunapokuwa katika mikono ya Bwana tuko salama zaidi. Hata kama kwa macho yetu tutaona kwamba usalama wetu hautoshi sana. Hii ndivyo ilivyo mwili huu na matumaini ya mwili sio makubwa sana. Macho yetu ya nyama yana a lot of doubts. Yana mapungufu, yanaona doubts kuliko uhakika wa mambo. Macho haya ya nyama. Yanaona doubts. Doubt ni nini? Ni kama mashaka, wasiwasi. Na tunayo, tumeyavaa haya macho ya nyama hayatatoka mpaka tutakapokuwa tumevua huu mwili. Lakini lazima tujiimarishe katika ahadi za kiroho za Bwana. Mstari wa 12 na wa mwisho inasema kwa maana wewe, tuko tunaangalia kipengele cha ahadi za Bwana. Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Lazima nitakapokuwa kwenye mikono yako nitakuwa nimezungukwa kila sehemu. Sina upande ambao uko exposed, uko katika hatari. Atailinda afya yako, atailinda imani yako, atailinda uzao wako, hata kutunza, hata kuhifadhi. Of course, tunapokuwa katika hii dunia, hii dunia imeanguka. Hii dunia inanuka dhambi, lazima hayo mambo yatatugusa hapa na pale, lakini katika upana wa mambo Bwana atatuzungushia radhi yake kama ngao. Radhi ni huruma. Kama ngao ituzunguke, kama ulinzi. Hizo ndio ahadi za Bwana. Hivyo ndio jinsi ya kujaribu kusimama adui zako, adui zangu, wote wale, watu wengine hata ni wale ambao wanatuchukia sisi kama sisi, wanatuchukia kwa sababu ya Mungu tu, kwa sababu ya Kristo na neno lake. Mienendo yetu labda hatujapenda kushirikiana katika makundi yao. Wakati mwingine ukajikuta watu wanaanza kukuona kama unajifanya mtakatifu sana na nini. Hivyo vitu vipo. Hivyo vipo. Na ukijaribu kuwafurahisha watu wote, ukijaribu kama kuhakikisha kwamba hakuna yaani watu wote wanachokitegemea kwako ukawatimizia, ngoja nikwambie utakosea sana. Kweli kabisa. Kwa sababu kutakuwa kuna kundi la wambea watahitaji kukuona uko katikati ya wambea. Utawatimizia nao? Haya. Kuna kundi la wa siku hizi wanavita vikoba. La watu waliojawa na tamaa zao. Sasa hizi nasikia wanaweza kaenda ndani akauza kitu. Sana kwa anajua labda vitu vya thamani vinatunzwa wapi. Anauza kitu kwa sababu tu ya tamaa yake. Baadaye unasikia wale watu wanakuja kuuza vitu kwa sababu kama ni nyumba au ni kiwanja kilishawekwa nini? Kilishawekwa rehani kwenye vikoba. Huna taarifa. Kwa hiyo kuna makundi mengi ya wanadamu hutayatimizia. Okay, watu wengine labda ni watataka uwe humo kila siku huko kwenye uwanja unaangalia mipira na nini. Huo muda utaupata. Hivi jamani utapata muda wa mpira, upate muda wa sinema, upate muda wa baa. Ukishapata hiyo mida yote, upate muda wa kusoma neno la Mungu na kukaa na familia yako na utaviweza vyote. Na muda wa kufanya kazi kwa uaminifu. Na muda wa maendeleo hata na kamuda ka kupumzika basi. Huwezi, kuna vingine na vilivyo vingi ambavyo utakuwa unavitoa ukiangalia vinakuwa vinakupeleka katika mizizi ya dhambi. Kwa hiyo sehemu nyingi utajitenga. Sehemu nyingi utapita pembeni pembeni. Vitu vingi vya dunia hii huwezi kukaa katikati yake, utabidi ukae sidewise, ukae pembeni, ukae upenuni, pembeni.
Okay. Wewe ni uko kwenye chama cha siasa. Uko kwenye chama cha mpira. Uko kwenye chama cha kamari. Uko kwenye chama cha mazoezi asubuhi. Uko utaweza na mtu anajaribu alafu una na makundi ya kwenye WhatsApp ya kuvitimiza hivyo vitu. Wewe vilivyo vingi katika hivyo ukishajaza hivyo vitu sahau kitu kinaitwa neno la Mungu, na hata kama utadanganya watu kwamba una hutalisoma. Kwa sababu haviendani. Haviendani. Havishikani. Anasema hakuna ushirika kati ya giza na nuru, hakuna ushirika kati ya Kristo na Beliali, hakuna ushirika wa vitu vya rohoni na vitu vya mbinguni, amini vya duniani. Lazima kutakuwa na divide katikati, kutakuwa na mpishano.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Lakini wakati mwingine bado tuko katika hii dunia, hutajitoa kabisa kabisa. Kuna sehemu, kuna vingine utabaki navyo. Na wakati mwingine tusijifanye watakatifu sana kwamba siwezi kujichanganya na hiki na siwezi nikaenda hata makaburini kwa sababu niko busy na ibada. Hapana. Wakati mwingine Biblia inasema lia na wanaolia. Hivyo ni vitu vya kimungu vile. Kuna vitu vya jumla vya kijamii ambavyo sio dhambi. Lakini niambie wewe kila jioni uko baa kwenye mpira. Uko baa watapita maraya. Uko baa kutapita hata wauzaji tu unaanza kutumia hela bila unakuta mtu tu anakuja na kuuzia kitu ambacho siku ukikiangalia mara ya kwanza utaona ni kizuri, ukishafika nyumbani hakina mvuto. Na ni fake. Wakati mwingine watu wengine jiepushe kuzunguka zunguka ovyo, utatumia hela bila kupanga.
Amina.
Nilikuwa na uwezo wa kuendelea sana lakini ni nje ya somo. Inalo ni somo la kutufaa. Lakini yote katika yote tutakuwa tumeshapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya fadhili zako na neema zako, kwa ajili ya Zaburi ya 5 hii. Mungu, tunaomba baraka zako zikambatane na watu wako tunapotawanyika, tukusanye tena wakati mwingine kwa upendo wako Mungu. Sifa na utukufu zikadumu kwako milele na milele yote. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Napokea yote.